إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول أبو جعفر الطحاوي رحمه الله تعالى: فإنه ما سلم في دينه إلا من سلم لله عز وجل ولرسوله صلى الله عليه وسلم، ورد علم ما اشتبه عليه إلى عالمه، ولا تثبت قدم الإسلام إلا عن ظهر التسليم والاستسلام، فمن رام علم ما حضر عنه علمه ولم يقنع بالتسليم فهمه حجبه مرامه عن خالص التوحيد وصافي المعرفة وصحيح الإيمان. Tuendelea na silsila ya durusu zetu za aqida kwenye kitabu chetu cha matni Aqidatu Tahawiyya kwa sharh ya Al-Allama Al-Fawzani ambao tulionayo At-Ta'liqat Al-Mukhtasara ala Al-Aqida At-Tahawiyya. Asema Abu Ja'far At-Tahawi rahimahullah, fa innahu, kwani hakika yake, ma salima fi dinihi, hawi ni mwenye kusalimika mtu katika dini, hasalimiki mtu yoyote katika dini yake akawa yuko salama na dini yake iko sawasawa, illa man sallama lillahi azza wa jalla, isipokuwa yule ambaye atajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote atakayejisalimisha kwa Allah na kujiweka moja kwa moja kwa Mola wake kwa kufuata maamrisho yake na kuwa tayari wakati wowote, huyu ndiyo mtu ambaye salima fi dinihi, ndiye atakayekuwa ni mwenye kusalimika au alosalimika katika dini yake, atakuwa na salama. Naam, wali rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwa al-a'izza, hii ni qaida ambayo ni muhimu sana. Hasalimiki yoyote katika dini yake akawa yuko katika salama, kutoathirika na upotofu wowote na njia ambayo si sahihi, isipokuwa yule ambaye alojisalimisha kwa Allah, akawa yeye saa zote anjisalimisha kwa Allah, lolote Mola wake analomwambia, yani amanna, na lolote ambalo litakalokuwa limetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa yeye ni kusallim amr. Na ndiyo sifa hii Allah akawasifu nayo waumini katika Qur'an, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran An yakuna lahum khiyaratu min amri, yani ya kwamba mu'min mwanamume, mu'min mwanamke, sifa yao ni kwamba wanapokotolewa hukumu ya Allah na mtume wake hawana khiari, wao ni kusema nini? Aslamna wa amanna, tumesalim amri na nini, na tumeamini. Na ndio na Nabii Ibrahim alayhi salam, jambo lililomfanya akaweza kufaulu, Allah atuambia idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Mola wake alipomwambia aslim, jisalimishe kwangu, akasema aslamtu lillahi rabbil alamin, mimi ninajisalimisha. Hao ni riba iko mbele yake, akawa roho ya mtoka, atafuta njia ya kuihalalisha ili apate kuila. Itakuwaje? La, madam ni amri ya Allah iko tayari ajisalimisha kwake yeye, madam ni amri ya mtume iko tayari. Na hii ndiyo hivi ndivyo walivyokuwa nani? Sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa illa, yoyote atakaye kwenda kinyume na msingi huu atapata tabu, ataingia katika kumuasi Allah na mtume wake. Wakati mtu anaambiwa ya kwamba mfuate mtume, hivi ndivyo mtume alivyofanya, basi yeye asiangalie kulia wala asiangalie nini kushoto, afuate vile mtume alivyofanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake ndani ya Qur'an kumwelekeza kwamba yeye ashikamane na wahi peke yake, asiangalie kulia wala asiangalie wapi kushoto. Akamwambia fastamsik billadhi uhiya ilaika innaka ala siratin mustaqim. Wewe shikamana na wahi basi, ukishikamana na wahi innaka ala siratin, wewe utakuwa uko katika njia iliyonyoka. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akatwambia sisi yale mafundisho wake, lailiha kanahariha la yazighu anha illa halik, usiku wake ni kama mchana, hakuna yeyote ambaye atakayekwenda kinyume isipokuwa atakuwa ameangamia. Waislam, yataka tuwe na makini kabisa katika dini yetu. Hapana shaka kutukana kwa mtume ni jambo baya na kila mu'min halipendi, na istihza kwa mitume haikuanza sasa. Walaqad istuhzia birusulin min qablik, mitume iliyopita walifanyiwa istihza, na Mtume Muhammad alifanyiwa istihza, pamoja na kwamba sherehe ile leo wanaomfanyia haiwezi kumdhuru. Inna kafainaka almustahziin, tutakutosheleza wewe na wale waliokufanya istihza, wewe hutadhirika. Mpaka Allah akamwambia wallahu yaasimuka. Lakini ikiwa leo sisi tutakuwa kweli twaumia tu wakati anapotukana katika munasaba, lakini mila zao, nidhamu zao, ukafiri wao wa demokrasia ndio wetu sisi tuopiga makamama, itakuwa sisi tuko wapi jamani? Ukweli wetu wa kwamba sisi kweli tuna mapenzi na tuna yani ya kwamba hisia mtume akitukana itakuwa bado haijatosheleza ya kwamba sisi kuwafanyia muqataa wasiokuwa Waislamu na makufar ni kila siku katika maisha yake. Tusingoje mpaka mtume akatwe peke yake tuseme ya kwamba watu wakatae kununua bidhaa za Ufaransa, sawa. Lakini je, kila siku sisi tuwafanyia muqataa makufar, takalid twawaiga wao, twawafuata wao, majumba yetu tabia ni zao, nidhamu za maisha yetu ni yao, system zetu ni zao, na demokrasi tunayo. Je, haya ni katika mafundisho ya Uislamu? Uislamu watufundisha sisi alwalau walbara. Iko wapi alwalau walbara jamani? Naam. Kwa hivyo asema Abu Jaafar at-Tahawi, fa innahu ma salima fi dinihi, hakuwa ni mwenye kusalimika yoyote katika dini yake akawa salama, illa man sallama lillah, isipokuwa yule aliyojisalimisha kwa Allah, akawa yeye saa zote amri ya Allah haitangulizi.
Kuliko rai yake. La, amri ya Allah iko nayo, wali rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na mtume wake. Mtu husema wakati wa mfungo sita, annabiyu hayyun fi qulubina, mtume yuko hai ndani ya nyoyo zake. Sasa hebu muangalie, je, huyu anjifananisha vipi na mtume katika haia yake? Huyu yeye yuko yani yuwa ibada yake yuwasali kama alivyosali mtume, Uislamu wake ni kama alivyotufunza mtume. Ikiwa kweli yote haya yako na ni tik na ni right, kweli mtume yuko kwenye nini? Ndani ya moyo wake. Lakini ikiwa ni urongo, na ndiyo mara nyingi itakuwa bado wewe mtume sallallahu alaihi wasallam hajakuwa hai, yani ndani ya moyo wako, hajakuwa hai ndani ya nini? Moyo wako. Naam, leo tuingia moja kwa moja katika sharha yetu ya Al-Allama Al-Fawzani. Asema wa maana sallama, maana ya kwamba yoyote kujisalimisha qabila ma jaa anillah, yani maana ya kujisalimisha ni kukubali yale ambayo yatoka kwa Allah, wa an rasulihi, na kwa mtume wake, wa amana bihi, na akaamini, ala ma jaa, yale ambayo alikuja nayo. Haya ndiyo maana au hii ndiyo maana ya neno lake Abu Jaafar at-Tahawi, man sallama, yule ambaye alokubali yalokuja kutoka kwa Allah na mtume yake akaamini, min ghairi an yatadakhala bitahrifihi, pasi na kuingia bitahrifihi, katika kuharibu, wa ta'wilihi, na kufasiri vingine vilivyo visivyo. Wa hadha maana at-taslim, na huku ndiko maana ya kujisalimisha. Asiharibu akavuruga wala asigeuze, la, hii ni makosa. Akijisalimisha kwa Mola wake ajisalimishe kisawasawa. Alafu asema qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah, asema al-Imam ash-Shafi'i, amantu billah, nimemwamini Allah, wa bima jaa fi kitabillah, na kila kilichokuja ndani ya kitabu cha Allah, ala muradillah, kwa muradi na makusudia alokusudia Allah, wa amantu bi rasulillah, na nimemwamini mtume, wa bima jaa an rasulillah, na yale yaliyokuja kutoka kwa mtume, ala muradi rasulillah, kwa namna alivyokusudia mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ambayo ni adhim, ayuha alikhwa. Kwa nani aliyasema al-Imam Shafi'i? Asema amewamini Allah na yaliyokuja katika kitabu chake kwa namna alivyokusudia, yani ya kwamba tusiharibu tukazidisha tukageuza tukafanya tahrif, la, ala muradillah, kwa namna vile, ala muradillah, kwa namna alivyokusudia Allah, wa ala muradi rasulillah, na kwa namna ambavyo alivyokusudia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama katika masala ya sifat, ay la ala alhawa, si kwa matamanio, watahrif, na kuharibu na kugeuza, wa aqwali nnas, na kauli za watu, la, si hivyo. Man sallama, yoyote atakayejisalimisha, wanqada, akafuata, waradda mashtabaha alayhi, na akakirudisha kila ambacho chenye mashtabaha alayhi, chenye kumtia katika shubha, walam yarif maanahu, akawa asikijue maana yake, au lam yarif kaifiyatahu, au asijue kaifia yake, raddahu ila alimihi, hukirudisha kwa yule mjuzi. Mjuzi nani? Wa huwa Allah, naye ni kwa Allah. Ikiwa kaifia ya jambo hulijui, wasema Allahu a'lam, kama kwa namna ya sifat. Falladhi yushkilu alayhi shay, yule yeyote ambaye itampata yeye mushkil wowote, yarji'u ila ahli alilmi, atarudi kwa wale wa ahli alilmi, wanachuoni. Kwa nini tunaambiwa turudi kwa wanachuoni? Kwa sababu wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila mjuzi kuna mjuzi mwingine.
Na mjuzi zaidi ni nani? Ni Allah. Kisha ni nani? Ahlul ilmi. Fa in lam yakun inda alulamai ilmun, ikiwa kwa maulama kutakuwa hakuna ilmu bihadha, ya jambo hili, maulama wakawa hawalijui, fa innahu yajibu, wakati huo itakuwa ni lazima tafwidhuhu ila Allah, kulitegemeza jambo lile kwa Allah azza wa jalla, ya kwamba Allah ndiyo ajua zaidi, kwa sababu hakutueleza na maulama hawakufanya nini? Hawakutueleza. Kama mfano gani ambayo tunaosoma? Kama mfano gani masala haya? Naam, kaifiyatu ru'ya, kaifiyatu, hakuna mwanachuoni ambaye anayejua, na ndio al-Imam Malik alipoulizwa kuhusu al-istiwa akasema al-istiwa'u ma'lum, alafu wal-kaifa majhul, na namna sifa ile ajuaye ni nani? Hakuna mwingine anayejua hata awe mwanachuoni. Kwa hivyo ikiwa hatuijui sisi sifa ile, tuirudishe kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, asema Abu Ja'far at-Tahawi, waradda, akawa ni mwenye kurudisha ilma mashtabaha alayhi, ilmu ya lile jambo ambalo lililomchanganya, ila alimihi, kwa yule mjuzi wa jambo kama lile, yani ya kwamba yeye akarudisha lile jambo ambalo linalomsumbua na kumchanganya, ila alimihi, kwa yule ambaye ni mjuzi wake. Naam, asema al-Allama al-Fawzani katika sharh yetu, walidhalika kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha sa'ala ashabahu an ba'd al-ashya allati la ya'rifunaha qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Kwa ajili hii alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha sa'ala ashabahu, anapowauliza masahaba wake baadhi ya mambo ambao walikuwa hawayajui, qalu, masahaba humwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ajua zaidi. Baada ya kuondoka nani? Mtume, wakawa wasema nini? Allahu a'lam, Allah ndio nini ajua. Pale mtume yuko hai, yuko mbele yao, walikuwa wakisema Allahu wa rasuluhu a'lam, lakini baada ya mtume kufa twasema Allahu a'lam. Naam, fala yadkhuluna fil mutahat, hawaingii katika mambo ya upotofu, wayatakharrasun, wakazungumza mambo ya urongo pasi na ilmu. Fa in wajadta aliman, na lau jambo lolote ambalo linalokuchanganya katika dini yako, katika akida yako, fa in wajadta aliman, utakapopata mwanachuoni mauthuqan, anayeaminika, yubayinu lak, akakubainishia yeye, falhamdulillah, himdi zote zitakuwa za mstahiki Allah. Sasa basi, katika masala ya dini yetu, dini ni amana na dini ni jambo ambalo yani ya kwamba muhimu sana. Kwa hivyo ya kwamba yeyote ambaye atakuwa na mushkil katika jambo, ende kwa mwanachuoni ambaye wasawasawa, tena mauthuqan, muaminifu wa dini yake, si mtu wa maslahi, si mtu wa kugeuka, leo yuko katika sunna, leo yuko katika bid'a. Awe ni mtu ambaye wasawasawa, awe ni mtu ambaye ni katika manhaji yake, manhaji ya ahlus sunna, kitu zuri, manhaji ya ahlus sunna wal jamaa, manhaji yake iwe ni manhaji ya nani? Ya ahlus sunna wal jamaa, mtu mwaminifu. Usende ukatafuta jitu ambalo la bid'a, lintepea katika bid'a, hana sunna, achukia sunna, nastihzai sunna, halinganii tauhidi na aqida, wenda ukamuulize dini yako, hatari. Angalia wa kumuuliza na angalia wa kuchukua ilmu kwake. Ilmu haitukuliwi kwa yoyote. Na ndio Ibn Sirin akasemaje, inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, Ilmu hii ni dini. Angalieni dini yenu mtaitukua kwa nani? Mkitukua watu wa kisawasawa wenye aqida ya kisawasawa, ahlul ilm sawa. Mkichukua kwa watu ambao hawana aqida ya kisawasawa, hawana misimamo sahihi ya tauhidi na ahlus sunna, utapotea na pengine utakuwa una uchache na athari fulani za sunna, basi pale zote zitapotea. Wangapi ambao walikuwa wakihudhuria darasa kama hizi za tauhidi na sunna wakaanza kuathirika na fikra za kikhawarij na jihadi na hamasa na maandamano, na wakapewa nasiha jamani ya kwamba haya mambo sio, haya mambo sio, mwisho kitahamaka khalas, wakata yote yale ya aqida na misimamo, wakaingia katika harakati ndefu, wakawa sasa wapunguza, wakawa sasa waingia katika mabunge, wakawa sasa matai miko kwenye shingo zao. Yote haya ni nini jamani? Yote ni kwa sababu ya kwamba wao wameata misingi sawasawa thabiti ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na siku zote ukikaa na mtu ambaye mwenye tabia za upotofu ni rahisi kukuambukiza. Ndio ukaambiwa mtenge, kaa kandae, usimsikilize. Maulama salaf walikuwa wakiwasikia wale kadaria wanaopinga qadar wakizungumza, masikio yao waweka hivi, hawataki kuyasikiza ili yasije wakapata athari. Alqulubu khatafa, nyoyo zavuta kama sumaku, utavutika ghafla. Uwe ni mtu ambaye sasa sunna huna, mavazi yako si ya sunna. Ukimwona mtu aeka sunna waanza kumdharau, na haya ni mambo ambayo yako. Nasalullah athabat, twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati jamaa. Yani tukithirisha kusema ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dini. Angalia vizuri, ukamwona mtu alikuwa katika sunna yuko mbele, leo aanza kudharau, leo aanza kukejeli aqida na tauhid hayana thamani, tahadhari naye, usikae kusoma kwake, usimsikilize na usimwamini kwa lolote katika dini yako, tahadhari. Na ndiyo shekhe hapa asema fa in wajadta aliman, endapo utampata mwanachuoni mauthuqan, mwenye kuaminika, yubayinu laka, atakubainishia wewe usawa, falaka alhamdu, wewe mshukuru Mola wako. Wa illa, ikiwa hukumpata mwanachuoni ambaye mauthuq, fabqa ala taslimik, ni bora ubakie kusallim amri kwako wewe kwa Allah, bora kubaki katika kusallim amri kwako kwa Allah, wa i'tiqadika, na kuitakidi annahu haqqun, ya kwamba ni haki, wa anna lahu maana, na jambo hili lina maana, walakin, lakini lam yatabayan lak, haikukubainikia. Kwa hivyo wewe ukiona jambo hujui, wewe muatie nani? Allah. Amini ya kwamba ni haki na lina maana, lakini maana yake mimi sijui. Kwa nini sijui? Sikupata mtu ambaye ni thika. Chukua ilmu kwa mtu ambaye ni nini? Thika katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Hata kama utakuwa yani ya kwamba wewe umepita katika madrasa za kitariqa na matwari na wengi tumpita, lakini maadamu ushajua haki na ushajua ukweli, fuata haki, fuata dalili, fuata dalili. Usianze ya kwamba umtoka kule sasa warudi kule kule, wenda kumuuliza yule yule mwalimu wako wa maulidi, je, jambo kadhaa jambo kadhaa, atakupoteza. Nenda katafuta mtu ambaye ni wa Ahlus Sunna, mwenye aqida sawa, wenye manhaji ya salafu salih, ukae kwake ufundishe. Naam, asema Sheikh Saleh Al-Fawzan, wala tathbutu qadamu al-islam illa ala dhahri at-taslim wal-istislam. Wala tathbut, wala haithubutu na kukaa imara, qadamu al-islam, nyayo ya Uislamu, msimamo wa Uislamu hauthubutu na kuwa imara, illa ala dhahri at-taslim, isipokuwa Uislamu wa mtu unakuwa na thabat na imara ala dhahri taslim, juu ya mgongo wa kusallim amri.
Juu ya mgongo wa kusallim amri wal istislam, na kunyenyekea kwa Allah. Kwa hivyo msimamo na thabati ya Muislamu unapatikana kwa njia gani? Juu ya msingi wa jambo gani? At-taslimu. Unapokuwa siku zote ni mtu ambaye mwenye kusallim amri pale dalili inaposihi na kuthubutu, ndiyo msimamo wako, ndipo utakuwa na thabati. Kwa hivyo tukiomba dua yetu, Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi, ile thabat ina sababu yake, haitoshi dua peke yake. Wewe wataka thabat, omba dua kumtaka msaada Mola wako juu ya hili. Pili, thabati yapatikana ala dhahri taslimi wal istislam, juu ya mgongo, juu ya msingi wa kusallim amri. Unapokuwa wewe ni mwenye kusallim amri kikweli kweli, sunna ndiyo manake mategemeo yako, dalili ndiyo manake njia yako, hapana shaka tathbutu qadamu lislam, yani manake nyayo zako zitasimama imara katika nini? Katika Uislamu. Wa hakadha kana sahaba. Ikhwa, wallahi haya maneno ni maneno muhimu sana, maneno aliyosema Abu Jaafar at-Tahawi. Na tuko siku zote katika dini kutoridhisha fulani wala allan. Aridhisheni nani jamani? Huwezi kuridhisha watu wewe, na ukiridhisha watu utakwenda pabaya. Wewe sema mimi namridhisha Allah, atakayentukana ntukane, atakayentia illa antie illa, walakin maadamu najua kwamba hii ndiyo sawa, maadamu najua kwamba hii ndiyo haki, mimi ndiyo itakuwa msimamo wangu. Al-istislam, yani kusallim amri. La tathbutu qadamu al-islam illa ala dhahri at-taslim wal-istislam. Asema al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah, la yathbutu al-islam as-sahih, haukai imara na kuthubutu Uislamu ambao ni sahihi kwa mmoja wetu, illa bitaslimi lillah, isipokuwa kwa kujisalimisha kwa Allah. Tujisalimisheni kwa Allah, pamoja na kwamba ikiwa haki twasema siku zote itakuwa ni sababu ya kugawanya watu, igawanye watu, lakini haki ielezwe. Wewe hutukane mtu, waqul alhaqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Wewe lingania, sema billati hiya ahsan, jamani usawa ni huu bas. Ma laka illa an tuballigh, huna jengine isipokuwa ni kufikisha. Sasa ikiwa watu watagawanyikana kwa haki baada ya kuwa kitu kimoja ndani ya mji, Mtume alikuja watu wako kitu kimoja ndani ya mji, nyumba ikagawanyikana baina ya mwenye kumfuata mtume mtoto na baba na wazazi wenye kufuata mila za kijahilia. Je, mgawanyiko umkuja au haukuja? Kwa hivyo ya kwamba ile i'tisam ni kwa kitabu na sunna. Tusiseme jamani tusigawanye watu, la. Ikiwa watu watagawanywa kwa ajili ya akida, kwa ajili ya haki, kwa ajili ya Uislamu, sawa, tuwabainishia jamani, hivi tulivyokuwa sisi na wazee wetu sivyo. Usawa wa Uislamu na walivyoufahamu masahaba na walivyokuwa masahaba walivyomfahamu mtume katika jambo hili ni hivi, ni hivi, ni hivi. Kuna ubaya gani? Sasa wewe ukafanya nini? Kibri, ukakataa shauri zako, humdhuru msemaji. Allah asema nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza kule akutakako basi. Na haki siku zote haina watu wengi. Allah alipoisifu haki ya kwamba ameisifu na watu wa qalilun min ibadiya wama yu'minu aktharuhum billahi, wanaomwamini kidogo. Fatuba lilghuraba, ghuraba ni watu ambao ni wachache. Kwa hivyo haki siku zote haina watu wengi, na ndiye pote litakaloingia peponi katika mapote 73 ya umma huu yatakayotokea au na zaidi, ni pote moja peke yake katika mapote 73. Ummati wa watu, kikundi cha watu Ndio watasalimika. Nao ni kina nani? Ma ana alaihi alyawm wa ashabi. Kwa hivyo je, twataka kuwa katika kipote cha firqatu najia? Twataka kuwa katika kipote cha at-taifatu al-mansura? Lini tufanye? Tufanye vipi? Ndio hapa tuambiwa wala tathbut qadamu al-islam illa ala dhahri at-taslim wal-islam. Tusallim amri kisawasawa, ndio insha Allah tutakuwa katika nini? Pote hili tutakuwa na husnul khatima, kwa kwamba tumkuwa katika pote la aqida la ahlus sunna. Na siku ya kiyama tutafufuliwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah asema yauma nad'u kulla unasin biimamihim, yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku ambayo kila umma tutawaita kwa kiongozi wao. Sasa wale ambao walikuwa wakifuata sunna, walosallim amri na aqida, mambo yote kwa Allah, kiongozi wao atakuwa ni nani? Ndio pale yule ambaye alimkana hapa ulimwenguni sasa akakataa kumfuata, akafanya istizai, akafanya chuki na vitimbi, ndiyo siku ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala asema wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, siku ambayo huyu dhalim aliyemkataa mtume atayauma mikono yake miwili kwa kujuta na kusema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, laiti ningefuata njia ya mtume, ya wailata, ole wangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Lakini itakuwa wapi? Hisab hakuna tena, hakuna tena fursa. Haya ni maneno jamani muhimu. Asema al-Allama al-Fawzan, la yathbutu al-islamu as-sahih, hautothubutu Uislamu ambao ni sahih illa bitaslimi lillah, isipokuwa kwa kusallim amri kwa Allah. Qala ta'ala, Allah yuwasema katika suratu Nisa, amwambia Mtume sema fala wa rabbika, na apa kwa Mola wako, yuwa apa, la yu'minun, waambie hawatakuwa ni waumini wa kweli. Mola wako yuapa ya kwamba nyinyi hamutakuwa ni waumini wa kweli mpaka mufanyaje? Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanya wewe ndiyo hakim kwa lolote ambalo wanalizozana. Wakizozana warudi kwa nani? Hakim uwe wewe hapa ikiwa hai, hakim uwe wewe baada ya kufa na kurudi katika mafundisho yake. Tena thumma la yajidu, kisha kusipatikane kwao fi anfusihim, ndani ya nafsi zao, harajan, kifundo. Wakishapata hukumu ya mtume akiwa hai au katika hadithi, hakuna kusema ya kwamba la, mimma qadaita, kwa kile ulichokihukumu, wayusallimu taslima, wasallim amri. Kwa hivyo kinachotakiwa kwa Waislamu na katika akida ya Ahlus Sunna, hauwezi kuthubutu na Uislamu wa Muislamu wowote kuwa sawasawa illa ala dhahri taslim, illa juu ya mgongo wa kusallim amri. Asallim amri kikweli kweli, asiogope, asiche muhali, asitahayari, asimstahi mtu, astahi haki. Haki ndio ya kustahiwa jamaa, si kumstahi nani? Mtu. Naam. Alafu asema walislam walistislam, na kusallim amru, huwa alinqiyad, ni kunyenyekea, wataa, na kutii, lima jaa ani rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa yale ambayo alikuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ndiyo mambo ambayo muhimu, na nukta hii jamani ni nukta ambayo ni muhimu kwa leo. Hapa inshallah tutamaliza darsa na tutasimama hapa mapema, kwa sababu ya kwamba kuna udhuru ambao ulitokea ya kwamba kuna moja katika wazee wetu almarhum Muhammad Salim, huyu bwana akiishi sehemu za Msomoroni, alikuwa mwalimu wa skuli, alikuwa ni mtu maarufu. Leo maskini Allah amemtukua na akazikwa baada salati dhuhri Lakini qadari ya Allah ikapita pale pale nyumbani kwake. Baada ya watu kuzika na kurudi, mkewe pia akaaga dunia akafariki ndani ya siku kama hiyo. Ni msiba mkubwa na hatuna la kusema isipokuwa ni kusema inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu li ajalin musamma falnasbir walnahtasib. Na kuwaombea wote wawili, Allah awaweke mahali pema, Allah awape kauli thabit, Allah ajalie kabri zao mume na mke, ambaye mume anzikwa mpana dhuhuri na mke azikwa hivi usiku. Yote ni qadari ya Allah, alikuwa shakadaria. Kwa hivyo muhimu ya kwamba kwanza ni kuwaombea wale ambao waliowatia nyuma, watoto wake, jamaa zake, ndugu zao, Allah awape subra kwa msiba mzito, kwa sababu msiba ni jambo ambalo zito, na kule kusubiri wakati wa ule msiba ni jambo ambalo lina faida kubwa. Na Mtume asema innama sabru inda sadamati alula, subra ni pale mwanzo wa msiba. Na vile vile ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi malipo makubwa wenye kusubiri, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa hivyo kwamba Allah awape subra wale na wale ambao waliokwenda mbele za haki na maiti wote wa Kiislamu, Allah awaweke mahali pema, azijalie kabri yao ni katika mabustani ya pepo, awape kauli thabit insha Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.